Kwa sasa majangili sita wameripotiwa kupigwa hadi kufa na wengine zaidi wakiachwa na majeraha mabaya na wakaazi wenye hasira. Wakaazi wanalalama kuwa kila wanapopeleka wahalifu hao kwa polisi wanaachiliwa huru kwa kuwa koti hazifanyi kazi.
Vile huku kumekuwa, kwa sababu wakora wamekuwa wengi sana. Hata watu wanaona kwa sababu hakuna koti, wanakimbia, wanaimba mbuzi za watu, wananyang'anya watu, kwa sababu wanaona hawapelekwi kotini. Ndio sababu unaona raia wamejichukulia hii sheria mikononi. Kwa hivyo tunawasihi tafadhali, kama mnajua wewe ni mwizi, afadhali uache kuimba, kwa sababu raia wameamua wakikupata wao ndio koti, ni kuwaua direct.
Wafanyabiashara wanasema wanaishi kwa hofu kwa jasho lao kuvunwa na wahalifu hao.
Tukimaliza kufanya kazi na tufunge, tukienda nao wenye wanafanya kazi mahali wajapanda, tukienda nyumbani kulala, wao wanawachwa, wanafungua maduka zetu, wanachukua vitu zetu. Sisi tunaomba hakuna mahali tutapeleka hao wezi, tukishika sisi tunaua.
Kwa mujibu wa OCPD wa Mwingi Peter Mutuma, ameonya wakaazi dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao.
Zinachukuliwa na wananchi kama ni mob injustice. I have directed that they will all be investigated. Whoever has been involved will be prosecuted accordingly.
Ni tukio ambalo limewaacha wakaazi na hasara, hasa wakati huu uchumi wa nchi umezorota, huku wakiomba polisi kutoachilia wahalifu hao wanapowashika. Brenda Mwende, K24 saa 1, kaunti ya Kitui.